What up, what up? My name is Breezy Kidesh Kobe the Kuza, and this is Wangino Media. Tuko powered by For the Studio, kwa pia we Fly Memories. Ukitaka picha quality, ukitaka video za maharusi, au ndo sehemu pekee ya kuweza kuwacheki, au sio? Yeah. Today straight up kwenye Insta story tuko na Nesa Nesa, ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri TikTok, kuna challenge na vitu kaa hizo, lakini kubwa kuliko ni kwamba Rayvanny bana ameposti kwenye Instagram page yake na kuandika amebaki masaa machache tu, alafu akaweka #NesaNesa. So that's mean tusubiri tu masaa kadhaa ambayo maybe inaweza ika drop video mpya ya Nesa Nesa ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wakimshirikisha Keri Hilson kutoka kule nchini South Africa. Lakini pia tuko na Navy Kenzo, na Navy Kenzo anaendelea kumake gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vichwa vya habari mbalimbali baada ya kuonekana kwamba wanajenga limjengo likubwa, afu watu hawajui pesa zinatoka wapi, watu wanauliza like hawa jamaa wanatoa wapi pesa na vitu kaa hizo, lakini all in all wanaendelea kutisha kinoma noma na watu wanazidi kuwafuatilia na kujua mambo yanaendaje. Yeah, lakini pia tuko na nyota wa muziki Afrika Mashariki kutoka Tanzania, Diamond Platnumz Simba mwenyewe ameshinda tuzo za International Reggae and World Music Award kwenye category ya Best Afro Entertainer, ambako huko kulikuwa kuna kina Burna Boy, kuna kina Tyla na vitu kaa hizo. Yeah, tuzo hizo zimetolewa usiku wa Machi 30, 2025 huko South Florida nchini Marekani, na wasanii wakubwa ambao nao pia walikuwa kwenye hiyo ni kama Tyla, Peter Square na Flower kama nilivyokuambia na mambo kama hiyo. Ne. Pia tunaenda kimambele mambele na mambele bwana, kuna Summer Jam Hot 97s, tukio ambalo litafanyika Ijumaa Juni 20 25 katika kituo cha Prudential huko Newark, New Jersey nchini Marekani, ambapo wasanii kutoka Afrika watakuwepo, ambaye pia msanii ambaye anaweza kuwakilisha wasanii pekee wanaoweza kuwakilisha kutoka Afrika ni Asake pamoja na Ayra Starr. So tunaona wa Nigeria wanazidi kupiga kinoma noma, na hii ni kuwakilisha Afrobeat to the world, ambapo wasanii wengine kutoka Marekani ni kama Gunna na Ja Rule na mambo kama hiyo. Summer Jam inaenda kufanyika na tusubiri tuone tamasha hilo litakuwaje, lakini pia Wanigeria wanazidi kufanya vizuri. Juzi kati tu hapa Kanye katoka kuwasifia. Right now tunaona anazidi kukaa kwenye majukwaa makubwa kabisa duniani, so they are doing the best, au sio? Yeah. Speaking of Ja Rule bana, Ja Rule yuko nchini Ghana, ameonekana kuwa spotted kwenye Instagram page akiwa ameenda kufungua shule aliyoijenga mwenyewe nchini humo. Shule hiyo yenye madarasa 6 inaitwa Nueso, iko nchini Ghana. So juzi kati alitoka kuwekea jiwe la msingi. Baada ya kuwekea jiwe la msingi akasema atakuja kuitambulisha mwenyewe. So alikuwa spotted akionekana nchini Ghana. Yeah. Tukibakia nchini Marekani tuko na familia ya marehemu rapper Nipsey Hussle kuendelea kulipwa pesa kutokana na deal ambalo lilisainiwa na rapper huyo mwaka 2019. Kampuni hiyo ya Nike imesema au imeconfirm kulipa familia hiyo licha ya deal kuwa wiki 2 baada ya kuuawa kwa rapper Nipsey Hussle. Yani wiki 2 alivyosign deal na ndo hizo akaweza kupoteza maisha yake, lakini ilisema bwana, sio kesi, sisi tutafanyaje, tutakuwa tunawalipa na vitu kaa hizo. Yeah. Ikumbukwe rapa Nipsey Hussle aliuawa March 31 mwaka 2019 akiwa na miaka 33 na kuacha watoto wawili ambao ndo wanufaika wakubwa wa malipo hayo. Yeah, so you see the way wazetu ambavyo wanazidi ku navigate kwenye masuala ya kimuziki na vitu kaa hizo. Even hata kama leo haupo, yeah, unajua kabisa kuna watu wanaweza kawa wana stick na familia na vitu kaa hizo. Na ni real sana kuona kwa wasanii ambao ni Black Americans wanakuwa wana take good care of their family kama hivyo kutokana na makampuni mengine. Lakini tukirudi nchini South Africa bwana, tuko na Tyla, na Tyla amesema bwana yuko mbioni kutoa album mwisho wa mwaka huu, ambapo ikumbukwe hii itakuwa ni album yake ya pili. Ana album moja tu huyu mwanadada anazidi kutikisa kinoma noma. Ana collab nyingi kina Travis Scott, ana collab na wana Nigeria kibao kina Omah Lay na vitu kaa hizo. So amethibitisha baada ya mahojiano hivi majuzi na Billboard kuwa Atatoa album yake ambayo itakuwa na radha mpya na mabadiliko makubwa sana ya sauti yake, lakini still ataendelea kuwa Tyla yule ambao unamjua, she's very beautiful mwanangu, yani mtoto hatari sana. So tusubiri tuendelee kuona kitu gani itaendelea, lakini ndo hivyo, yeah. Kubwa kuliko today tuko na Drake bwana, na Drake amekuwa na ngoma ambayo inaitwa Nokia, na hii ngoma humu ndani kuna udambu udambu wa kutosha, lakini what ime make headline ni kwamba Drake bwana akaonyesha mabundi watatu ambao wakiwa wako free na juu ya minara, ambapo ikumbukwe kwamba kwenye ngoma ya Kendrick Lamar na Like Us alionekana bundi akiwa ndani ya cage na akiwa na unyonge kinoma noma. So ile ilikuwa ni diss ya kuweza kumdiss Drake kwamba amepigwa mistari na hana chochote cha kuweza kuongea, amekaa tu kinyonge kama vile Canadian bundi lile lilionekana kinamna hiyo. So Drake kwenye ngoma yake ya Nokia ameonyesha bundi hao wako very free na kumjibu Kendrick Lamar kwamba yani yeye kwa chochote hawezi, yani bado ni mdogo kinoma noma na bado hawezi kumfikia Kendrick Lamar. Na hii diss bwana inaendelea kuwa kubwa baada ya kuonekana wasanii hawa kuto kuachana, na deal inayoweza kuwapa pesa na mchongo mkubwa ni hii diss ambao wanaendelea kuwa nayo. So you see, mambo inazidi kuwa kubwa, mambo yanazidi kuendelea, lakini all in all mi niko hapa The Cruiser na nitaendelea kukupa entertainment na updates ambazo zitazidi kuendelea juu ya Drake na Kendrick Lamar na vitu kaa hizo. So I'm here to kill it. My name is Breezy Kid.